Heshima yenu enyi wake watukufu wa kijiji hiki.
Wamesimama. Ama kweli sio siri, ni Levola. Levola peke yake ndiyo, kwani maisha yake ni utulivu na uniweka fresh mchana kutwa.
Mmelogwa.
Yeah, mama KISIKI.
Ni nani yule?
Maana tunahitaji kumjua.
Katuonyeshia dharau kubwa sana.
Hatumjui huyu.
Ndiyo maana tumempigia kelele za mwizi.
Mimi namjua. Wabeja lolo.
Sawa, asanteni.
Fanyeni uchunguzi ili tuweze kumjua.
Mke mkubwa, umepewa uongozi wa kutuongoza. Sasa unaweza kutuongoza.
Yeah, mama KISIKI. Yeah, mama KISIKI.
Bwana Kuza, nakubeba sana lakini sasa unanielemea. Huku unapoelekea sasa utanizidi uzito. Kuna kijana ambaye amekuja kwangu kutoa malalamiko yake juu ya shamba lake. Wewe unatumia mabavu kuingia kwenye shamba lake. Sasa hii kiutaratibu haiko sawa. Na ameniambia umemkimbiza na panga. Hivi ni kweli?
Mwenyekiti, mimi siwezi kukuficha. Hilo ni kweli. Baada ya kujibizana maneno mawili matatu, mimi nilitoa panga kwa ajili ya kumkata na ningemkata kweli kwa sababu nilikuwa na hasira. Lakini pia mwenyekiti, yule kijana nimeshamwambia niuzie hilo shamba, lakini hataki kwa kiasi chochote kile. Na lile shamba linaongoza kutoa mavuno mazuri, ndio maana mimi nalitaka.
Vipi mume wangu, umebahatika kukutana na Bwana Mkolosai? Maana alipokuja kukuulizia hadi kanitia wasiwasi.
Nimeonana naye na kanielekeza kitu alichokitaka, kaniuzia shamba. Alikuwa anataka maneno mengi. Mimi mwenyewe alinichanganya katika utafutaji wa kumtafuta. Lakini ni shamba tu na nishamalizana naye, nishanunua.
Sasa mume wangu, mbona umenunua hilo shamba bila kunishirikisha?
Sawa, sisi tumeipokea posa. Lakini mimi nikiwa kama mjomba wake na binti, mimi ni kama mwakilishaji tu wa hili jambo, kwa sababu mwenye maamuzi ni yeye. Natumaini mwenye maamuzi atakuwa ni yeye, kwa sababu nikisema niongee sana atakuwa namuingilia, maana asipolizia yeye sisi hatuna maamuzi. Na yote na yote, mimi ndio mdogo kwenye hii familia.
Haki haiendi hivyo. Huo unaotumia wewe ni ubavu, sio haki. Hebu mwachie shamba lake.
Mwenyekiti, hili ni jambo la kukaa na kuzungumza. Nikuombe, hebu angalia pale kang'ombe kamoja pale. Tazama ng'ombe gani mmoja hapo anakufaa.
Ng'ombe mmoja? Hivi unaliona liko sawa hili? Mmoja.
Sina maana ng'ombe mmoja. Maana yangu kubwa kuna tumbuzi kama tuwili tutatu kwa ajili ya mboga.
Sawa. Hapo umenena. Tena umeongea kiume. Sasa ninachoweza kukuagiza kwenye hilo shamba, wewe nenda kaliteke.
Mke wangu hii, mambo mengine kama unavyojua. Sawa? Vitu vikitokea lazima uvifanyie hapo kwa hapo. Yaani kitu kikiona pap unakifanya pap, kwa sababu kuna watu wana shida na mashamba, na ndio maana mimi sijakushirikisha wewe. Lakini mke wangu, wewe upo mimi nipo. Kuna tatizo hapo mke wangu? Twende ukae kama shahidi, twende ukalione. Alafu usete ubishi ubishi. Sawa, nafasi bado ninayo mimi. Mimi mwanaume. Sawa? Napenda mwanamke aliyekuwa muelewa. Twende ukalione mke wangu.
Haya, sawa. Ila nisingekuuliza ungeniambia kweli. Hiyo ingekuwa ni siri yako tu. Basi sawa, twende mwanangu.
Yeah, mama
Kuna kakaangu ambaye ndo mkubwa wetu sisi hapa kwenye familia. Nadhani tumsubirie yeye. Akishafika nadhani utapata mrejesho kamili.
Mimi niseme nashukuru sana kwa kupokea barua yetu, lakini pia nawashukuru kwa kuonyesha ukarimu na kunipokea vizuri. Niseme asanteni sana.
Mimi nipo kama mwenyekiti, nitaweka uthibitisho kwamba ni mali yako, na tena chukua lote lile, ila uangalie jinsi gani ya kufanya nipate hata ng'ombe wawili.
Yaani mwenyekiti, hapo ndio huwa mimi nakupenda kwa jinsi unavyonilinda katika hiki kijiji, unalinda sehemu kubwa sana. Kuhusu ng'ombe wawili, ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa shaka.
Sawa, limekwisha hilo.
Sawa mwenyekiti, karibu.
Haya, haya,
Karibu tu. Haya, asante. Mambo sio ndo haya bwana.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa, utemi kwake kilema.
Mke mkubwa, mbona umesimamisha msafara?
Katika wale vijana kuna kijana alitaka kumtaja. Je, mnamfahamu?
Ndiyo, mi namfahamu. Ni yule kijana aliyetobolewa jicho na mme.
Mfuatilieni, huenda kuna kitu anajua.
Sawa, mkubwa wa ndoa yetu. Mke mkubwa uliyepewa dhamana ya kutuongoza, tuongoze.
Mwanangu, ulikuwa wapi mpaka saizi?
Mama, nilikuwa nimeenda kule bondeni kuangalia maboga lakini nimekosa, nimekuta hayajakomaa.
Tuachane na hilo. Mwanangu, kuna habari njema zimekuja hapa nyumbani.
Mama, habari gani hizo?
Mwanangu, kuna kijana amekuja hapa nyumbani, ameleta posa. Nataka kuoa. Sasa mwanangu, mpaka sasa wajomba zako wamekusubiri wewe uweze kutoa maamuzi. Ukishatoa maamuzi, basi ndio aweze kurudisha nini majibu. Na kijana mwenyewe, kuna ile kijana wa pale kwa mzee marehemu mzee nani pale anaitwa Mkolosai, unamfahamu?
Ndiyo mama, huyo mimi Mkolosai namfahamu, lakini sijaongea naye kitu chochote kwamba anataka kuja kutoa posa nyumbani.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa, utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima, kama sio mtu mzima. Oh, kisikie, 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 kisikie.
Yo baba. Jamani. Yaani Mkolosai kumpa kile 400,000 na ving'ombe vitu viwili tayari ule Mnyamwezi kashapagawa. Kaita na mtu ndani ya kunilimia kibarua. Wewe umeforce king baba. Umeiforce yenyewe tu kutaka kizalizali anataka ulipwe. Ha? Ah, wewe nani mweze tutambuane?
Mimi mwenyewe nakushangaa. Hili shamba sio la Mkolosai, ni shamba langu mimi. Kwa hiyo sijaajiriwa na mtu yoyote.
Inawezekana hujaongea naye wala hamjapanga chochote, lakini ni kwamba kijana amekuja kwa heshima, kaleta heshima nyumbani. Hata sisi zamani tulikuwa ikishaletwa posa, wazazi wanaamua mara moja, binti hana uamuzi kwa sababu kafika nyumbani kwa heshima na adabu, hajaja vichochoroni chochoroni, Kaleta heshima nyumbani mwanangu. Na hata mimi nilichumbiwa hivyo hivyo. Babako alivyoleta posa nyumbani, wazazi wakakubali, na mimi sikuweza kukataa kwa sababu amekuja kwa heshima. Kwa hiyo mwanangu, nakushauri uolewe.
Mimi kwa kweli mama, mimi na mpenzi wangu.
Alafu mimi siko tayari kuolewa sasa hivi na huyo Mkolosai, na malengo yangu na huyo mpenzi wangu.
Bwana.
Mume wangu. Umeona sasa? Haya mambo ya kutokunishirikisha. Tayari ng'ombe zishapotea na pesa pia imepotea. Kumbe shamba lenyewe hata sio la Mkolosai.
Huyo ngosha. Baba, nisikize vizuri. Usinichanganye ubongo wangu. Sawa? Huyu Mkolosai ni mtoto wa papa. Wewe ni kijana wa papa. Sasa unasemaje ile shamba lako kwa wewe? Kwa Mkolosai wewe umjui?
Kama amekuuzia basi amekudanganya. Hili shamba ni la kwangu mimi.
Heshima yako.
Umerudi eh?
Kwa mara nyingine tena. Lakini kuna dudu sijui jitu baya linatoka midamu. Limeninyoa nywele zangu. Limenipiga kipara mimi. Jamani, jamani, limenipiga kipara. Asante.
Naona umerudi.
Mimi nilikuwa na maongezi na yule mzee, mbona kaondoka hapa? Maongezi hajaisha jamani. Ndio nimerudi. Wale madada wale mnawahitaji wale.
Wale ni wake wa mjomba wangu.
Unasemaje? Sikia nikwambie. Wakati uliofika umekuwa sasa. Na kama umekuwa natakiwa uolewe. Na kwa sasa hivi kilichobaki, hii taarifa nawaambia wajomba zako warudishe majibu haraka sana iwezekanavyo. Utake ustake unaolewa. Huyo mchumba wako unaniambia sijui na mchumba wangu ameshafika hapa nyumbani tukamwona. Hao wa vichochoroni ndio unawasamanisha sana. Kwa taarifa yako, mimi kama mzazi nasamanisha aliyefika kwenye himaya yangu. Nimemaliza.
Nini? Baba, wapenzi ngosha.
Mume wangu. Mume wangu.
Nini? Sikia wewe. Mimi nasemaje? Sitaki kumaliza mambo yangu na kwa sababu nimekuja na wewe mke wangu, lakini ningekosa kuja na wewe mke wangu. Baba, nenda nyumbani. Mama wewe nenda nyumbani kaeka mambo vizuri, mimi nenda kwa mwenyekiti. Nakuja baba. Nakuja.
Yule wa kwanza ni mke mkubwa, na huyo katikati ni mke mdogo, na huyo wa mwisho ni mke mdogo pia. Ukiwaona wale lazima waongozane.
Hapo sasa ndo naanza kukumbuka msemo wa Chongo. Bade. Kumbe nimewashika makalio shangazi zangu. Mama yangu na niliwachamba pale njiani. Sijui itakuwaje huyu mjomba akijua mshona maiti. Aya.
Ila mpenzi wangu umependeza.
Na uzuri unachangia, eti na uzuri unachangia. Namtafuta aliyeninyoa kipara. Sio kanipendeza kwa kunyoa kipara. Najua unanicheka kwa sababu nina komwe kubwa. Lakini namtafuta aliyeninyoa. Japokuwa nimemuona mara moja tu anatoka midamu mdomoni. Akanizimisha nusu kaputi. Mara oho, nywele sina. Naamka mimi nakwambia kwenye ndoto nzito, naota nafukiwa. Kijiji kina mambo hiki.
Sikia. Kijijini kwetu kuna uchawi mkubwa sana na nilikwambia tangu daa. Na hapa ndio kwenye usalama. Na huko kwingine unaweza ukafa kwa uchawi.
Yeah, mama kisiki, yeah. Yeah, mama kisiki, yeah, mama kisiki, yeah. Yeah, mama kisiki, yeah, Ana jema, kitu kidogo tu anataka sifa. Ukimpa heshima apokei, anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima, kama sio mtu mzima. Ah, oh, kisikie, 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 kisikie.